Ni matumaini yangu kwamba zile hitilafu tulikuwa tumeziona zamani hazipo tena, hasa baada ya kampuni mpya kuchukua uandalizi wa mashindano, na kampuni yenyewe inaongozwa na Miss Tanzania aliyepita. Kwa hiyo na uhakika kutakuwa na mabadiliko makubwa na tuna matumaini makubwa na mashindano ya safari hii.
Tofauti naye kuwa alishawahi kuwa Miss Tanzania, kuna vitu vingine ambavyo mlijiridhisha, ndio maana mkaona sasa hiki kitakuwa ni nzuri zaidi.
Nimehudhuria uzinduzi wa mashindano haya tuliyafanya hapo nyumba yetu ya sanaa ya kumbukumbu, sorry, National Museum. Nilielezwa mipango yao, lakini mimi mwenyewe nasikiza kwenye vyombo vya habari yale maandalizi mikoani, nimeona msisimko mpya. Kwa hiyo na matumaini makubwa kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa safari hii.
Ulipata.
Katika uzinduzi uliozinduliwa na ulikuwa mgeni rasmi, kidogo nilipata kusikia kwamba utawafikiria washindi na mamisi waliopita kufanya kazi katika shirika la ndege la Tanzania. Mpaka sasa hivi sijui imefikia hatua gani?
Nimefurahi sana kwamba nilitoa wito hivi karibuni kwa uongozi wa ATCL, lakini nimefurahi sana kwamba uongozi wa TCL ni imara, ni watu ambao wanataka kuona matokeo haraka. Wameshalichukua hilo swala, nao wamekubali kwamba mashindano haya yanaweza kuwa jukwaa la kupata mabinti wenye sifa stahili kuweza kupelekwa masomoni na wakawa wahudumu wazuri kwenye shirika letu la ndege la taifa. Hilo limechukuliwa, lakini inabidi sasa tuingie kwenye details kuangalia ni wangapi ambao tutakuwa tunategemea kila mashindano haya, lakini nafikiri huu ni mwanzo mzuri sana. Mimi mwenyewe nimefurahi sana.